Kizazi kinachojulikana kwa sura za tabasamu za kupendeza na picha zenye furaha zinazong'aa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nyuma ya hayo yote kuna giza la huzuni linalofichwa kwa ustadi wa hali ya juu. Hiki ni kizazi kilichozaliwa na kukuzwa na teknolojia na jamii ya kidijitali, tukiwa na uwezo wa kuonesha maisha mazuri yenye furaha isiyo na doa. Lakini ndani nafsi zetu zimejaa machungu na maumivu ambayo ndugu zetu na wazazi wetu hawawezi kujua. Tunajitahidi kuficha maumivu yetu makubwa kwa tabasamu za bandia na vicheko vya muda mfupi, huku tukijificha nyuma ya vitu vya kidigitali. Tunajenga picha ya maisha yasiyo na kasoro, maisha ambayo dunia inapaswa kuyaona na kuyakubali. Hata hivyo, mara nyingi tunajikuta tukijiuliza, je, furaha ni nini haswa? Tukiwa na wasiwasi, tunatafuta majibu katika dunia iliyojaa shinikizo na vigezo vya kufanikiwa. Huzuni zetu zinatokana na upweke wa ndani, presha ya maisha na hisia za kutokubalika kwa jinsi tulivyo. Tunakutana na changamoto za kiakili, msongo wa mawazo na ugumu wa maisha ambazo zinatufanya tujisikie mbali na watu wanaotuzunguka. Ingawa mitandao ya kijamii inatupa nafasi ya kujionyesha, inatufanya pia tuone waziwazi upungufu wetu. Tunajilinganisha na wale wanaonekana kuwa na maisha kamili, na hivyo huzuni zetu zinaongezeka. Usiku ukiingia, mito na vitanda vyetu vinashuhudia machozi yetu, maana machozi imekuwa njia pekee ya kuondoa huzuni zetu. Hapo ndipo hisia zetu zinapokumbuka na mawazo yetu yanapokuwa kama mawimbi yanayovuja kwenye pwani, yakiibua huzuni ambayo tulijaribu kuficha wakati wa siku nzima. Huzuni zetu zinakuja kama mawimbi ya bahari, zinatufunika kwa haraka na kutufanya tujisikie wapweke bila matumaini. Wakati wa usiku tunajikuta tukiwa peke yetu, tukifikiri kuhusu maisha yetu na kutafakari juu ya hatima zetu, huku tukijifanya tujisikie hatuna tumaini wala msaada wote. Hali hii inatupelekea kufikiri kuwa hakuna mtu anayeweza kutusaidia na kwamba matatizo yetu ni yetu peke yetu. Tunapojaribu kupambana na mawimbi haya, tunajikuta tukiwa na mzozo wa ndani, tukijaribu kujiweka sawa na picha hizo za furaha ili tuzifanye ziwe ukweli wetu. Ni kama mchezo wa kuigiza vile, ambapo kila mtu ana jukumu lake, lakini ndani ya moyo wetu kuna huzuni na maumivu yasiyoweza kuelezeka. Ni muhimu kutambua kwamba nyuma ya kila picha ya furaha kuna hadithi nzito ambayo wote hatuijui. Je, tunajitahidi kutambua hizi hadithi za ndani au tunajifunga katika ulimwengu wa picha na vicheko? Je, tuko tayari kuangalia ndani ya mioyo yetu na kubadilisha hadithi hizi za huzuni? Tunajua ni muhimu kuleta mwangaza katika giza ambalo linatuzunguka. Wakati tunapokutana na wengine wanaoshiriki maumivu na changamoto zetu, wakati huo hujenga kiungo cha pekee kinachotufanya tujisikie sawa. Hii ndiyo nguvu ya uwazi, kuweza kushiriki hisia zetu na kukubali maumivu yetu, ili pamoja tuweze kujenga ulimwengu bora zaidi. Hiki ni kizazi cha huzuni iliyojificha nyuma ya picha za furaha, na ni muhimu kutambua kwamba kila mmoja wetu ana hadithi ya pekee inahitaji kusikilizwa na kueleweka. Kila hatua tunaichukua, kila jioni tunapokutana na giza, inatufundisha somo la thamani. Ni jukumu letu sote kuangazia mwangaza katika giza, si tu kwa ajili yetu, bali kwa kizazi chetu chote na kile kijacho.